Asante mtazamaji wa Taifa News kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa chaneli hii inayokuletea masuala mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya nchi. Ikiwa ni siku moja umemalizika mchezo wa nusu fainali ya pili ya mashindano ya Mapinduzi Cup inayoendelea huko Zanzibar kati ya Simba na Singida Fountain Gate, mchezo ambao umemalizika kwa timu ya Simba kuingia hatua ya fainali ya mashindano hayo baada ya kuingia katika mikwaju ya penalti na timu ya Simba kuibuka na ushindi. Lakini hii ni baada ya timu hizo kusuluhu katika dakika 90 za mchezo, huku timu ya Simba ikisawazisha goli katika dakika za mwisho kabisa za mchezo huo. Hapa Ahmed Ally amepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari akieleza hisia zake wakati wa mchezo ndani ya dakika 90, lakini wakati wa penalti na baada sasa ya mchezo. Pia anazungumzia mchezo ujao wa fainali kati ya timu ya Mlandege na Simba Sports Club ambao utafanyika hivi karibuni. Tumsikilize, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza Singida. It was very tough game. Singida wakicheza na Simba ni kama wanakulaga hamila hivi, wanavimba, wanajitutumua, lakini sikio halizidi kichwa. Yaani afanye afanyavyo Singida, tutaendelea kumfunga na kumwadhibu kwa sababu ana wachezaji bora, lakini Simba Sports Club tuna wachezaji bora zaidi yake, na ndio maana hatumbahatishi Singida, tunamlamba eh? Tunamlamba kila siku. Tumemfunga Tanga kwao, tumemfunga Amani mara mbili ndani ya siku 5, tumemfunga mara mbili Singida. Yaani akigeuka tunaweka, akilala huku tunaweka, yaani tunamfanya tunavyotaka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Singida ni kijana mdogo, of course tunampongeza namna ambavyo anatupa ushindani, lakini tutamnyoa tu. Tumemfunga goli la kikubwa. Dakika zile za nyongeza zinahitaji timu kwa ujumla iwe na concentration kubwa, yani ile high intensive concentration, kitu ambacho Singida walikipoteza, wakaanza kucheza utoto. Kwanza wanapoteza muda to the maximum, yani mechi hii inaweza kama imechezwa dakika kama 70 hivi, the rest wamezipoteza, wanalala tu, yani waligeuza uwanja Amani kama maternity hivi, kila saa wanalala tu. Matokeo yake zimekuja kuongezwa dakika 6 na bado zilikuwa ni dakika chache kuli. Wewe nenda katafsiri tukio la safari yao ni ndefu vibaya mno. Unatoka hapa Unguja mpaka Dar es Salaam, pale unachukua basi Air Msae wa Morogoro wa Gairo Dumila wa Dodoma Dodoma unaingiza kwa Manyoni Manyoni, unaitafuta njia panda Tabora Singida. Wana safari ndefu vibaya mno, lakini hakuna namna. Wakati wao wanachakata lami, mnyama anaanza kujiandaa huku na fainali. Simba Sports Club tumekuja hapa kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi na hakuna namna yeyote. Na ukiangalia njia yetu, kama ushawahi kusikia mapito magumu, ndio ambayo Simba Sports Club tumeyapitia. Tumepitia kwenye mapito magumu. Tazama kundi letu, tazama robo finali yetu mpaka hii leo kufika nusu finali. Inakupa taswira halisi ya kwamba Simba tumedhamiria kufanya makubwa. Na sisi tunataka kombe la Mapinduzi kuwafurahisha hawa mashabiki wetu. Hawa hawahitaji mshahara kutoka Simba, hawahitaji posho kutoka Simba, wala hawahitaji jezi ya bure kutoka Simba. Wanahitaji ushindi tu. Ushindi ndo kitu pekee ambacho sisi tunaweza kuwa garantii kuwapa. Tumeshawapa ushindi katika mechi 5, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunaelekea wapi? Kwa Mlandege. Mlandege tunamwambia kwamba staili yake ya kufuzu hadi kufika fainali tunaifahamu fika kabisa, lakini tunamtahadharisha, anacheza na Simba Sports Club, anacheza na Simba Sports Club. Narudia tena kwa mara ya mwisho, anacheza na Simba Sports Club. Aje kwa heshima na nidhamu kubwa, tutamfanya vibaya mno, tutamfanya vibaya mno.
Mlandege, ukisikia bahati na Mungu ndo hiyo. Amefika fainali hajashinda hata mchezo mmoja kwenye dakika 90. Sasa tunamwambia hawezi kupata bahati hiyo mbele ya mnyama Simba Sports Club, na hatutakuwa tayari kufika naye mpaka matuta kama ambavyo ndugu yake Singida amebahatisha. Tutamnyoa mapema kwa sababu quality yetu na yao ni mbingu na ardhi. Na tena sio mbingu hii hapo unayoiona wewe, mbingu ya saba kama unaijua mbingu ya saba.
Sijawahi kufika huko.
Unajua wewe kwenye arsh. Unajua arsh? Arsh kiti cha Mwenyezi Mungu kiko mbingu ya saba. Ndio Simba Sports tupo huko. Alafu Singida yupo kwenye ardhi, na sio ardhi hii inayokanyaga, ardhi ya saba chini huko. Sijui umeelewa eh? Ardhi ziko nyingi mpaka chini huko ya saba, huko chini kwenye ardhi ya saba huko ndio kuna ule uji unatokota unaitwa magma, ambao baadaye ukija uki erupt unapata volcano. Ndo Mlandege yupo huko chini kwenye magma. Kwa hiyo sisi na yeye hatufanani hata kidogo, lakini lazima tuingie kwa tahadhari. Mtu yoyote akifika fainali huyo sio mjinga, kwa sababu kuna watu wameshindwa, watu wazima hovyo wameshindwa kuingia fainali. Kwa hiyo huyu aliyoingia fainali hajabahatisha, amefanya kazi kubwa. Lazima tuingie kwa tahadhari kubwa, na mimi niwahakikishie tu wakazi wa Zanzibar na wapenzi wa Simba kwa ujumla kwamba watakwenda kuenjoy vibaya mno. Uzuri Mlandege wanatembeza boli na Simba ndo maisha yetu hayo, watu wataenjoy finali. Lakini Simba Sports Club, wana Simba waje kifua mbele siku hiyo. Tarehe 13 ni siku ya fainali. Tunakwenda kufurahia mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar, lakini kama haitoshi tunakwenda kufurahia kilele cha football hapa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba ambao wako mbali waje Zanzibar, ambao wako hapa Zanzibar waje uwanja Amani, twende tukaifurahie Simba yetu. Tutachukua kombe inshallah, na tuta imagine suti yangu sijaivaa. Kwa leo nakwenda naiangalia suti, naipangusa kidogo, nitazungumza nayo Kumpa taarifa kwamba suti ni mali.
Ipo. Suti ni mali. Suti ni mali.
Nitampa taarifa kwamba suti tumeingia fainali, muda wako wa kutumika umefika.
Inshallah.